Kwa mwaka huu Watanzania wote tunaongea lugha moja tu kuhusiana na Bingwa Season 1. Bingwa Season 1 huwa namaanisha nini? Namaanisha kipindi ambacho kinaonekana kila siku kupitia TV3 ambayo imekusanya vijana wa Kitanzania ndani ya jumba hili moja. Lifestyle ya vijana wa Kitanzania jinsi wanavyoishi ndani ya jumba hili. Lakini mwisho wa siku tunamtafuta mshindi huyu mmoja tu ambaye yeye mwisho wa siku ataondoka na ndinga. Wanangu vipi? Kwema, mambo yanaendaje? Moja kwa moja naenda kukutambulisha kwenye kijiwe. Kijiwe leo hii tutakuwa tuna discuss issue gani? Pambano la Dulla Mbabe na Twaha Kiduku. Nini kimetokea? Mimi naitwa Jacob Mbuya na kupeleka maskani moja hivi ambayo ni kijiwe chetu, tutakuwa tunajadili mambo hayo. Kijiwe kipo wapi leo hii? Kijiwe kipo sehemu moja hivi inaitwa Mabibo Beach. Unataka kufahamu tunawakuta kina nani? Nipo na mkongwe Christopher Mzazi, maarufu sana, ni kocha wa ngumi Tanzania na akawatengeneza mabondia wengi sana ambao wengi wao washaachana naye, lakini wengi bado wako naye. Lakini zao lake ni nani? Ni Christopher Mzazi. Hakuna mtu ambaye anafahamu ngumi, anayefuatilia ngumi Tanzania, ukamtajia jina hilo ashindwe kulifahamu. Chris Mzazi, vipi?
Fresh.
Kwema, shika shika bumzi kwanza hilo.
Hapa kwema tu.
Bwana, nipo maeneo yako bwana.
Ah, fresh, karibu sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Bwana, kubwa kwanza liloleta hapa ni kutaka kufahamu mazingira yenu, maeneo yenu lakini pia Tanzania kwa ujumla tunajivunia uwepo wako kutokana na kuzalisha mabondia wengi sana ambao mpaka sasa hivi wengine ni wana majina makubwa na wengine mpaka sasa hivi wameshaanza kutuonyeshea kile ambacho Watanzania tumekuwa tukikihitaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu tuambie kwanza, ilikuwaje kuwaje ukaingia kwenye kuwa kocha?
Sawa sawa kabisa. Okay, mimi nilianza kudili na huu mchezo wa ngumi, nilikuwa niko hamacha, nia na mazumuni niwe mwanajeshi. Lakini baadaye katika vigezo nilikuwa kuna vigezo kidogo vimenishinda, sikuwa mwanajeshi na sikuendelea tena na ngumi za amacha, nikaja kwenye ngumi za professional nikiwa nimeingia kama kocha. Lakini kwamba mimi ni mwalimu wangu Mzee Kinyogoli, mwalimu wangu James Changalawe Major General, Mohamed Rashidi ambaye anajulikana kwa jina Ticha Mudi hapa Mabibo. Wale ndo walimu wangu walinisimamia mimi kipindi kile, hao wote nakwambia ni wanajeshi. Mimi baadaye nilivyovigezo nilivyokuwa nimeshindwa ndo nikaja kuingia kwenye professional. Na hapa professional nimeingia mimi kama kocha, lakini kwamba kabla ya kocha nilifanya interview ya mechi kama 6, na hizo mechi zilikuwa na promoter anaitwa Lamaja au Ramazani Uwadi ambaye sasa hivi yeye naye ni kocha mwenzangu wa pale Nakozi Camp.
Wanako zile.
Yeye alikuwa kama promoter wangu mimi, aliniandalia mapambano ya interview ili niwe kamili katika professional. Na nilifanya hayo mapambano, nilicheza na Miraji Uwaji, nilicheza na Makali Mawe, nilicheza na Mwinyi Mbila ambaye sasa hivi ni refa, na mabondia wengine kutoka Songea. Na zaidi hapo nikaendelea tena kuwa kocha zaidi, kocha mchezaji, afu baadaye nikaacha uchezaji kutokana na umri umesogea, nikawa kocha zaidi. Nikatengeneza vijana wangu. Nilikuwa na kijana wangu mmoja, Mungu amlaze marehemu mahali pema, anaitwa Chiwa Liston. Nilimtrain yule akaja kuwa bingwa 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 bingwa. Ana mikanda mitatu na hajawahi kupigwa. Lakini kipindi kile namtrain Chiwa, huku chini kulikuwa na mabondia wangu Ramadhani Shauri ambaye niko naye, kuna Baina Mazola, Simba Tolanga bado anaendelea na hizi kazi, na vile vile nilikuwa na Jonas Segu, hayupo tena lakini yupo katika mchezo wa ngumi, yuko kwenye gym nyingine. Vile vile nilikuwa na bondia mmoja Hussein Itaba,
Niko nako sasa hivi.
sasa hivi yuko Nakozi. Yaani mabondia wengi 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 wengi.
Nasibu hujamtaja hapo.
Nasibu kwamba upande yuko kwangu, upande hayuko kwangu.
Lakini hujamtaja kama bondia wako au.
Nasibu ni bondia wangu na mimi ndio bondia niliomtrain, akachukua mikanda mingi na akawa na mikanda na miliki kuhusu mimi. Lakini hakuna kocha ambaye alimtrain Nasibu akamiliki mikanda.
Tuendelee.
Zaidi ya hapo Na New Generation kina Ibrahim Kiboko.
Kali sana.
Hususani ni mabondia wengi na anaendelea kuwa training kina Vigulo Shafii, mabondia wengi wote ni generation, wenyewe wanasema namba D. Na mimi nilikuwa kocha bora baada ya Nasibu kuwa kocha bondia bora katika ngumi za kulipwa, alipata tuzo, na mimi nika kocha bora vile vile, tulipewa tuzo na Ali Hassan Mwinyi, na hajatokea kocha bora mwingine wote, ukizingatia na kuna makocha ambao walinifundisha mimi niliwataja hapa, wenyewe hawana tuzo, mimi peke yangu ndio na tuzo. Ina maana uwezo wangu ni mkubwa. Na kila jimu wilaya hii ya Ubungo ukienda kufanya research utakutana na mabondia wawili au watatu ni wa mzazi. Makocha wote ni mafeki feki. Sasa unapomchukua bondia wa mzazi anamweka mbele afanyishe mazoezi. Kama anakofanya mazoezi Nasibu, kuna mabondia wanne wote ni wa mzazi, na maana kocha feki. Nao ni makapteni, wanaambiwa wewe una zamu ya mazoezi, wewe una zamu ya mazoezi, wanageana wiki wiki, na maana wiki 4 ni mwezi. Kocha anafundisha nini? Acha mimi niitwe kocha bora, na mimi ni bora zaidi, na hakuna bora mwingine.
Makofi jamani, makofi bwana. Anastahili, anastahili. Kwa vigezo vyote alivyovizungumza, anastahili kuwa kocha bora.
Kila jimu ukienda kufanya research utakutana na bondia wangu. Kama unabisha tuinuke tuanze kuingia. Huyu bondia nani?
Mlango baada ya mlango.
Huyu bondia nani atakwambia kwa mzazi, kwa mzazi. Kwa nini iwe hivyo? Lakini mimi sina bondia wa watu. Na sasa hivi bado nawatoa mabondia wengine tena zaidi.
Okay. Utofauti ambao ulikuwepo katika boxing ya miaka iliyopita ambao kulikuwa kuna changamoto nyingi sana na sasa hivi ni ipi? Sasa hivi naona kama mabondia yani tusu lao ni jepesi sana, yani anaweza akacheza mechi tatu tayari kashaondoka.
Ina maana kwamba formula na nidhamu. Ukitaka uwe bondia mkubwa na uwe bondia bora, kwanza uwe na nidhamu na mwalimu na sehemu ulikotokea. Ukitoka hapa kwa mwalimu wako ana washabiki wake, na wewe bondia una mashabiki wako, wote wanakuwa wanasapoti kazi yenu. Kwa hiyo sasa utofauti mkubwa uliokuwepo hapa na changamoto zinazoendelea, ina maana kuna watu wamejitokeza makocha feki, alafu wao wanataka wapate pesa kwa kutumia watu wa watu, kwa sababu boxing professional na maana ni ngumi za kulipwa. Kwa hiyo makocha feki wamekuwa wengi, na bondia kocha feki katika shilingi 5,000 anachukua 1,000, bondia anachukua shilingi 4,000. Kwa kocha original katika milioni 5 anachukua milioni 2, bondia anachukua milioni 3. Katika milioni 5 kocha feki anachukua shilingi 50,000, bondia anachukua milioni 4 na hela zilizobakia. Sasa bondia nafikiri anakwenda wapi? Anaenda kwa kocha feki akiwa na imani yeye ana uwezo wa kufanya jambo bila kocha wake, lakini sio kweli. Na ndio maana mabondia wengi wamefeli waliotokea kwangu mimi, hawana maendeleo. Pale nilipowafikisha ndio pameishia pale pale, walikoenda wameshindwa kuendelezwa. Kwa hiyo mimi bado naendeleza watu wengine, na kila siku kitu kimoja tunachokiongea, kocha anapozeeka ndio anazidi kuwa na kiwango kikubwa, kwa sababu hana mambo mengi, na bondia anapozeeka ndio anazidi kufifia, kwa sababu anapigwa kila wakati. Kwa hiyo kocha ni bora kuliko bondia.
Kuliko bondia.
Sasa kuna watu wanaoongopea mabondia kwamba kocha ni msingi sana, nani bondia ni msingi sana kuliko kocha. Wewe hizo ngumi za kwako, wewe ushakuwa championi, unatakiwa ukacheze Ulaya, unatakiwa ukalipwe Ulaya, wewe unatakiwa ukanunuliwe Ulaya.
Mzazi, kabla hujaendelea kwanza, wewe unajivunia kitu gani unavomtengeneza bondia akaondoka akaenda sehemu nyingine, au unavomtengeneza bondia akaendelea kubaki kwako?
Mimi nachojivunia mimi uwezo wangu kuusambaza kwa kila sehemu na jimu zingine zizidi kuzalilika. Kwa sababu mimi ukisema nimemchukua bondia wa nani, unanizalilisha. Lakini wao hajulikana wewe bondia wa mzazi. Sema wewe una njaa, unataka upate hela kupitia bondia wa mzazi. Umenielewa? Wewe ndio unaozalilika, mimi sizaliliki. Mimi najivunia bondia wangu kusambaza uwezo wangu. Nadhani nikishakufa ndo kila mtu ataona kweli mzazi ndo mtu mkubwa kwenye ngumi. Simkufuru Mwenyezi Mungu na wala siongopei jamii. Kama nitakufa mimi na ngumi zitapooza.
Maana Maneno mazito.
Naongea ukweli.
Of course ni ukweli lazima, lakini lazima tukubaliane nao kwa sababu ya motivation au boost ambayo umeifanya katika mchezo huu wa boxing.
Naongea ukweli. Wa boxing nishakutana na changamoto za kina Rashidi Matumla.
Changamoto gani kwanza?
Tulikuwa tunacheza na mtoto wa Matumla, tujawahi kumshinda. Na Matumla Rashidi nimemtrain mimi. Mohamed Matumla alicheza na Nasibu mara mbili, mechi ya kwanza tulimshindwa, mechi ya pili tulimshindwa akapata pikipiki. Nishakutana na Rashidi mwenyewe Matumla, nishawahi kumtrain, nimeenda naye Mtwara, alicheza na bondia kutoka Kenya Patrick Amote. Nishamtrain Hasani Matumla, ni bondia wangu pia. Tukizungumzia mabondia, alicheza na Kalamani Lawila akapata ushindi. Nishamtrain bondia, nikikutajia hapo unaweza ukacheka. Nilishamtrain Jacqueline Wolper akacheza na Hili Woya.
Nakumbuka ile ile ya Sigongo ile.
Yani tukianza kuzungumza ulikuwa wanaita usiku wa nini?
Siku wa nini ile? Siku wa nini? Ilifanyika uwanja wa Uhuru pale.
Nishamtrain Hanti Ezekiel akacheza na Esther Dulayo, sasa hivi Dulayo ni mbunge.
Bunge Ulaya.
Ina maana mimi mabondia wangu kiingia mpaka kwenye Bongo Movie mimi wote nimewatrain.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Ndio maana wakubwa wa Christopher Mzazi.
yani ni kocha bora, sio feki.
Sawa sawa. Sawa, tutarudi huko. Twende duniani kidogo kwanza tuwashirikishe na wadau wengine mchezo wa boxing. Tumeshuhudia pambano la Dulla Mbabe na Twaha Kiduku. Wewe kama kocha, sitaki uegemee upande wowote, zungumza kiufundi.
Hapa kwanza napoongea na hiki chombo cha habari, niko na ofisa wa nidhamu, yeye anaweza akazungumzia hiyo.
Sawa sawa.
Kiufundi zaidi atazungumzia.
Mpe mic.
Karibu kiongozi.
Anza kuitambulisha ofisa nidhamu.
Kwa jina mimi naitwa Prosper, maarufu kama Popa.
Ndio. Ndio.
Ni kocha wa nizamu katika hii jimu yetu hapa maeneo ya Mabibo Beach.
Sawa sawa.
Kiukweli kabisa sisi ni watu wa Dar es Salaam. Hata jana tulikuwepo kwa ajili ya kumshabikia ndugu yetu Dulla Mbabe. Lakini lazima inapofika kwenye professional lazima tuseme ukweli. Jana bwana Twaha Kiduku amefanya kazi ya ukweli. Tulichambulia sisi ni ile tu kushinda raundi ya kwanza ambapo bondia alikaa, lakini baada ya hapo kuanzia raundi ya pili mpaka ya 10 kabisa, yani kwamba Twaha Kiduku anastahili, na jana kweli majaji wameona na wamempa kile ambacho amestahili kupata. Hilo ndo langu la msingi.